Dozen Selection.
Kwa maana hiyo natamani sana Alikiba na Diamond wawe pamoja.
Why Alikiba na Diamond? Kuna kina AY, kuna kina Dalsax, eh?
Mi naomba niwataje hao kwa sasa. Kuna mifano mingi, mi nimechagua hiyo. Gea atataja mwingine, Mwijaku atataja.
Kwa sababu ndo walioko nani sasa hivi na ndo wanaonekana wana kinzana kusema kweli.
Wapo juu.
Hayo ni majaliwa, ndio maana nikasema sipishani nayo pia, na wishi ya
Mbona sasa unapishana na maneno yako Abdu? Una wish pia.
Unatamani wawe kitu kimoja, ikiwezekana wapige kolabo.
hawezi kuwa kitu kimoja kwa sababu hakuna wasanii ambao wako kitu kimoja, ila wanaweza wakawa happy na wakaweza kusapoteana.
Sasa si ndo wanaanza.
Ndio hicho ninachomaanisha.
Na hili nampige msumari kama hali atakuwa na wazo hilo alifute.
Wewe tena.
Atakula wapi chawa?
Wewe tena.
Yaani alifute.
Ushasema kwamba utakula wapi?
Makubwa.
Chawa Pro Max
Asimbebe mtu.
Ne.
atakula wapi?
Sababu kuna wengine hata kumbeba. Asije akambeba huyo ulomtaja. Akataka kubebwa afike mjini kwa sababu tunaona sasa hivi haeleweki.
Makubwa.
Kwa hiyo nakuomba kama ana wazo hilo tutagombana na hali.
Sio kweli. Sio kweli.
Sasa tuone hali atakusikiza hata
Mimi
Sio kweli.
nisikiza mimi. Naomba usikike huko.
msubiri bwana. Mi namuuliza Abdu bwana.
Sio kweli.
Wewe, mi namuuliza Abdu Mwijaku.
Mimi nachoweza kusema kuwa kwamba
Abdu unajua usikiki, kaa kwenye mic.
Abdu unaongelea pembeni.
sioni kama kuna aina ya tofauti, lakini ukitaka kujua hiyo kwamba hakuna tofauti, washakutana kwenye miadhara kibao na wanakaa pamoja. Ina shida inakuja matawi ambayo yale yashajitokeza huko chini au mizizi ambayo tuliitengeneza ndio inajenga mitihani, kwa sababu wachezaji wa Simba na Yanga wakitoka kwenye mechi pale,
Akina Mwijaku. Akina Mwijaku wewe sema tu. Ni marafiki ndugu.
Wanasalimiana.
tunaona bwana, leo tutakuwepo sehemu fulani, tunakutana watu kibao wametoka kuminyana minyana, lakini shida inakuja kwa hii mizizi ambayo tayari iko chini.
Na wenzetu wanaonyeshwa hata wanapomaliza mechi wana ndio hapo sasa.
Walifanyiana tayari, alishaifanya mtu kusahau ni shida, na bora asingotuambia sisi. Sasa tushaambiwa sisi kama familia tunaumia.
Sasa mimi nitakuuliza swali.
Kama chawa.
Ngoja nikwambie kitu. Nikimwangalia mtu kama Abdukiba ambaye ndo damu kabisa ndugu, yeye anaona kwamba sio tatizo
It's okay, it's
Anaongea
sana kama
okay, it's okay.
kwenye mic hapo.
itaisha.
Wewe Mwijaku, wewe nani na kofia yako?
Sasa wewe nani unayesema haiwezekani? Unajua
Mimi nimewishi insha Allah.
Kawishi. Na kitu ambacho nimekuonya, lakini
Tunakubaliana na wewe hapa. Lakini sasa bwana Mwije hataki hiyo kitu itokee.
yeye huyo anakataa kama nani?
tutakula wapi?
Hapo sasa, hayo ndo maneno.
Njiani.
Hapo.